Ndugu wasikilizaji wa Wokovu Media, siku hii ni nyingine ambayo Mungu ameifanya. Leo ningependa tushiriki mbaraka huu kwa neno hili linalosema mawazo yanayomfurahisha Mungu. Mtu mmoja aliwahi kuuliza swali akisema, kuna wakati mtu anakuwa kitandani au chini hasikii kabisa hamu ya kufanya chochote kama vile kusoma Biblia au kufanya maombi. Sasa akauliza, hivi kuna sheria ambazo mtu anaweza akatimiza huku anapokuwa hako kitandani? Yaani mtu anapokuwa hajisikii kufanya chochote, je, hata kwa muda huo kuna sheria ambazo anaweza akazikamilisha akiwa hana hamu ya kufanya chochote? Jibu ni ndio. Zipo sheria ambazo mtu anaweza akazifanya hata akiwa kitandani, hana uwezo wa kufanya chochote, anaweza akakamilisha sheria fulani. Somo hili la leo linakuja kukujibu swali hili. Hata na wewe wakati mwingine unaweza ukawa kitandani, aidha hausikii nguvu za kuamka, hausikii nguvu za kuanza kusoma neno la Mungu, hausikii nguvu ya kufanya chochote kabisa. Je, hata kwa wakati huu unaweza kuufurahisha moyo wa Mungu ukiwa hauna hamu ya kufanya chochote? Somo hili linakuja kukujibu swali hili. Kuna mawazo ambayo unapoyafikiria au unapowaza kuhusu vitu hivyo, unaweza ukaufurahisha moyo wa Mungu moja kwa moja, hata kama haujatenda kwa vitendo. Kuna mawazo ambayo ukiyafikiri na kutafakari kuhusu hayo, moja kwa moja unaweza ukaufurahisha moyo wa Mungu. Kwanza kabisa, Biblia inasema katika Mithali sura ya 6 mstari wa 18 inasema hivi: moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Unapoanza kwenye mstari wa 17 inasema, mstari wa 16, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba. Kisha mstari wa 18 unasema moyo uwazao mawazo mabaya. Kwa hivyo moyo unaowaza mawazo mabaya pia ni chukizo mbele za Bwana. Kwa njia rahisi, ikiwa moyo uwazao mawazo mabaya ni chukizo kwake, ina maana kwamba moyo unaowaza mawazo mema ni furaha kwa Bwana. Lakini ni muhimu kujua mawazo hayo mazuri na mabaya ni yapi mbele za Bwana. Tunapaswa tujue kwamba kila falme au kila taifa inapenda haki na inachukia uovu, lakini kila taifa ina vile inavyofafanua haki na uovu. Mfano, ukienda Marekani wanakuambia sisi tunachukia uovu na tunapenda haki. Kwao wanakuambia kutoa mimba ni haki na hakuna shida yoyote. Ukija Marekani au ukija Tanzania, samahani, ukija Tanzania wao wanakuambia kutoa mimba ni haramu, lakini Tanzania nako wanakuambia tunapenda haki na tunachukia uovu. Unaona ya kwamba falme zote mbili zinajitambulisha kwamba zinapenda haki na zinachukia uovu, lakini kila falme moja inafafanua haki ni ipi na uovu ni upi. Hapo unaona ya kwamba kila taifa linapenda haki, lakini kila taifa inafafanua kwa namna yake haki ni ipi na uovu ni upi. Vivyo hivyo kuna yale mawazo ambayo kwako yanaweza yakawa ni sawa na usione tatizo lolote, lakini kwa Mungu yakawa ni mabaya. Ndiyo maana Biblia inaposema Mungu anachukia mawazo mabaya, hatupaswi kufikiri mabaya kwa tafsiri yetu sisi. Lazima tuangalie kwa mtazamo wa kimungu. Mungu anaposema mabaya anamaanisha nini na mawazo mazuri mbele zake ni yapi? Sasa sikia, Mungu alivyo mzuri, si kila wakati anatuambia tu mambo ya negative, yaani anatuambia mambo anayochukia tu. Kuna wakati anatangaza pia mambo mazuri ambayo yeye anapenda, na hii ni ili kuwapa watu tumaini, hasa wale wanaomtegemea. Hii lazima ikufundishe kitu hata na wewe katika maisha yako. Kuna watu ambao katika maisha yao wao kila siku wanatazama au wanatoa habari mbaya. Hakuna siku wanatangaza habari njema. Mara utasikia wanakuambia shetani yuko hivi, mapepo yanafanya hivi, wachawi hivi na hivi. Unasikia ni habari mbaya tu. Sasa shida ni kwamba habari mbaya katika dunia yetu ndizo zinapendwa na ndizo zinatazamwa zaidi. Kwa mfano, ukisikia kwenye televisheni wanatangaza kijana fulani aligongwa na gari, alafu yule kijana akafa, au utasikia kuna mtu aliiba kitu fulani. Habari kama hizo zinapendwa sana, lakini ukiona kwenye televisheni wanatangaza kijana fulani aliyefanikiwa kimasomo au kimaisha, Haitatazamwa na watu wengi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu dunia yetu hii inapenda zaidi habari mbaya kuliko habari njema. Ukisikia mtu fulani anakufa, unaona ya kwamba ile habari inapata watazamaji wengi. Lakini ukisikia sehemu mtu fulani alifanikiwa kimaisha, habari hiyo haipati watazamaji wengi. Kwa nini iwe hivyo katika dunia yetu? Ni kwa sababu habari mbaya ndizo zinapendwa zaidi. Ndiyo maana Mungu naye mara nyingi haleti tu habari mbaya kwetu, analeta pia na habari njema, hasa kwa wale wanaomtegemea. Kwa wale wanaomtegemea Mungu, Mungu anawaletea habari njema ili kuendelea kuwapa matumaini. Lakini kwa wale wanaotenda maovu, kwa hao ndio analeta habari mbaya ili kuweza kuwarudisha katika njia iliyo sahihi. Sasa ukiangalia sana katika wakati mwingine, wapo watu ambao tunapaswa pia kuwapa habari njema. Si kila wakati lazima uwape watu habari mbaya, habari za kuwavunja moyo. Hii haina maana kwamba uwape habari njema ili waendelee kutenda dhambi, hapana. Wengine wanaweza kafikiri hivyo kwamba tunaposema uwape watu habari njema, maana yake waruhusu kutenda dhambi au wape habari za matumaini ili waendelee kutenda dhambi, lakini sio hivyo. Wape watu habari njema ili kuwatia matumaini, hasa wale ambao wako katika njia iliyo njema. Ukisoma habari za manabii wote walikuwa wakitangaza habari njema na habari za hukumu. Kwa wale ambao wanadumu kutenda dhambi walikuwa wakiwatangazia habari mbaya, yani habari za kuhukumiwa na adhabu zinazokuja juu yao. Kwa wale wanaomtumaini Bwana walikuwa wanawatangazia habari za matumaini. Sasa tuache huko. Tumeona ya kwamba Mungu anatuambia mawazo au moyo uwazao mawazo mabaya ni chukizo kwake. Kwa njia nyingine, moyo unaowaza mawazo mema ni furaha kwake. Sasa ni mawazo gani mema ambayo Mungu anapenda tuyawaze? Zaburi 4:4 inasema hivi: muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Zaburi tena 63 mstari wa 6 anasema, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Daudi alikuwa ni kati ya watu wa ajabu sana, na mimi katika Biblia, katika watu ninaowapenda sana, Daudi ni mmoja wapo. Daudi, unapoangalia mashairi aliyotunga unasema huyu mtu hakuwa wa kawaida. Hapa anaongea na Mungu kama vile ni rafiki yake wa karibu sana. Anamwambia, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Ilikuwa inafika kipindi katika maisha ya Daudi anamtafakari Mungu hadi anaanza kucheka akifikiri yupo karibu na Mungu. Anajisikia ni furaha kutafakari kumuhusu Mungu. Mawazo ambayo yanamfurahisha Mungu ni pale ambapo tunaanza kutafakari kumuhusu yeye na upendo wake na uzuri wake, hasa haki yake. Hakuna kitu kizuri kama hicho ambacho Mungu anafurahia. Ni pale ambapo anaona watoto wake wanaanza kumtafakari yeye, kutafakari ukuu wake. Wanaikaa sehemu ya kutulia. Ukiwauliza unafanya nini hapo ukiwa peke yako, anakuambia natafakari kumuhusu Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi tunapita wakati tunatafakari kuhusu matatizo yetu. Unaikaa sehemu unaanza kutafakari kuhusu shule, misongo ya mawazo inakuingia ndani yako. Njia mojawapo ya kuondoa msongo wa mawazo ni kuanza kumtafakari Mungu na haki yake na ukuu wake. Usipoteze muda mwingi unatafakari kuhusu madeni ya watu. Usipoteze muda mwingi unaanza kutafakari kuhusu shida za watu. Tafakari ukuu wa Mungu na upendo wake. Tafakari wema wa Mungu na haki yake. Tafakari kuhusu mamlaka ya Mungu. Tafakari kuhusu uumbaji wa Mungu. Unapokuwa kitandani au sehemu yoyote, tafakari kitu hicho. Mungu anafurahia sana. Na mimi nilikwambia hivi, kuna sheria ambazo unaweza ukazitimiza na ufanye chochote kwa mawazo na tafakari yako, unaweza ukampendeza Mungu. Kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2, mwandishi anasema, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Nimependa kwenye tafsiri ya Amplified Bible inasema, Wekeni akili zenu na kukazia fikra mambo yaliyo juu, si mambo yaliyo duniani. Maana yake ni nini? Mwandishi hana maana kwamba tunapoikaa hapa duniani tutafakari siku zote tu yaliyo juu, na wala tusifikirii kuhusu shule, tusifikirii kuhusu vitu tutakavyokula, tusifikirii kuhusu familia. Hana maana hiyo. Ingekuwa ni maana hiyo, hata mwandishi mwenyewe alikuwa anafikiri kuhusu vitu vya hapa duniani. Kuna wakati alikuwa anafikiri Paulo, kuna wakati alikuwa anafikiri kwenda kuwaona ndugu zake ambao wako hapa duniani, kuna wakati alikuwa anafikiri kuhusu watakatifu wengine walioko hapa duniani, kuna wakati alikuwa anafikiri kuhusu safari zake ambazo angezichukua ili kwenda kuhubiri Injili. Huyu ndo anakuja kutuambia tutafakari kuhusu mambo yaliyo juu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba akili zetu zisisukumwe katika vitu vya muda mchache kiasi kwamba tunavipatia muda ambao huo muda tungestahili kupatia kutafuta vitu ambavyo ni vya milele. Ndugu zangu, ikaa wakati fulani ukiwa peke yako, anza kumtafakari Mungu, anza kufikiria kumuhusu Mungu. Mungu anafurahia sana mawazo hayo. Kipindi unapoikaa ukiwa peke yako unamtafakari Mungu, Mungu anapotazama kitu hicho anafurahia sana. Yeremia 9 mstari wa 24. Yeremia 9:24, mwandishi anasema, Mungu anajibu, anasema hivi: bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Narudilia, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo. Wakati akili yako inapoamini ya kwamba Mungu ni mwenye haki, yani hapendelei, ya kwamba Mungu anatenda wema kwa wote wanaomtafuta, Mungu anafurahia kitu hicho. Na Mungu anasema anayejisifu ajisifu kwa sababu anajua haya. Ikaa sehemu fulani, anza kutafakari kuhusu mambo haya. Unapoanza kutafakari kuhusu haki ya Mungu, unatafakari jinsi Mungu alivyoumba dunia hii, unatafakari jinsi gani Mungu ni mkuu na ni mwema, hakika Mungu anafurahia kitu hicho. Mawazo mengine yote ambayo tunaanza kuwaza mara nyingi ni mawazo ambayo hayatusaidii chochote. Unaweza ukajiuliza, inafika wakati mtu mawazo yanamjia ndani yake ambayo hakutarajia yaje. Je, kwa wakati huo nini kinahitajika pia? Kwa sababu unaweza ukatembea kwa mfano ukaona kitu fulani, unapoona kitu fulani haukukusudia kuona kitu hicho, lakini kwa bahati mbaya unajikuta ya kwamba unaanza kuanguka katika kuwaza kitu hicho. Sasa kwa wakati huo, je, tufanye kitu gani? Biblia ina ajibu ya kila kitu. Zaburi 19 mstari wa 14, Daudi anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Ndugu wapendwa, andiko la mwisho la Mathayo sura ya 6 linatuambia, Mathayo 6 mstari wa 31, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Mstari wa 34, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha siku na maovu yake. Unapoenda kitandani kwako, kuliko kuanza kuwaza au kufikiri jinsi gani siku ilikuwa ngumu, anza kufikiri jinsi gani Mungu atatenda makuu kwa siku na saa zinazokuja. Anza kufikiri kuhusu ukuu wa Mungu na muujiza wake wa kukupa pumzi Kuliko kuanza kufikiri matatizo ambayo ulikutana nayo siku ya leo. Yesu anasema yatosha kwa siku na maovu yake. Kwa lugha rahisi, unapoenda kitandani, yote yaliyopita kwa siku yaache hapo, sio muda wa kuanza tena kuyatafakari. Sijui yale, huyo alikunyang'anya hiki, alikufanyia hiki. Tayari unapoenda kitandani, yasikuchukue muda na kuanza kuyatafakari. Fanya kama Daudi, unapoingia kitandani, anza kumtafakari Mungu. Bwana awe pamoja nawe. Amen.